Kwani cha ajabu Simba kupata wachezaji wa hivyo na wakafeli?
Akiweka mpira kwenye kifua unaganda kama bablish.
Ni kawaida, ni jambo la kawaida na lina happen sana. Mimi ninachokisema, kumsajili mchezaji mzuri ni kitu kingine na mchezaji kufanya vizuri ni kitu kingine. Unaweza kumsajili mchezaji mzuri akaja kwenye timu akafanya vibaya. Tumeona Eden Hazard anatoka Chelsea wa moto, anakuja Madrid anabuma. Ni vitu vya kawaida, upepo, mazingira, ushirikina kwa ligi ya Tanzania zikapelekea mchezaji akafeli. Kwa hiyo mimi naamini mchezaji mzuri
Unaamini ushirikina kwenye kujua?
upo.
Mchome Mapovu, miongoni mwa kitu ambacho nakusikia leo ukiongea katika East Africa Radio ni kwamba timu yangu ikifanya vizuri msimu ujao nitarudi tena kama ilivyo kawaida.
Sisi Yanga tunaenda kujifunza, Yanga tunaifuata burudani. Sasa kama burudani iko Simba, mimi niende wapi? Lakini ukienda kipindi Simba inafanya vibaya, mashabiki wana hasira, wanaweza kaanza na wewe. Lakini unaenda mtu Simba imeshinda goli 5, sana sana atakusema kiko wapi? Si ulikwambia wewe Simba anakuwa na furaha kukuona. Lakini unaenda Simba imekula chuma 5. Akikuangalia kuona wewe umeleta dawa uwanjani, anaanza na wewe. Kwa mimi Simba ikirudi,
Kama ulivyoongea mwenyewe.
mimi narudi kuishabikia, ni timu yangu ile.
Umeimagine kwamba huku mwamba akifanya vizuri na huku mwamba akifanya vizuri, utakuwa wakati gani sasa?
Chama haijawahi kuwa sawa. Chama Mwamba Lusaka au timu.
Timu kwa ujumla zote zinafanya vizuri.
Labda kuna mmoja atakayofanya vizuri zaidi. Kwa hiyo nitakuwa kwenye ile atakayofanya vizuri zaidi.
Yes, Mchome Mapovu, tunaendelea kuchagiza mengi ya kimichezo mtazamaji wa Ben TV. Miongoni mwa kitu ambacho uligusia tena leo hii ni kuhusiana na Henock Inonga Baka, ukamgusia kidogo.
Lakini kigeni ukimwona anabusu hivi ni mtego, usikubali. Yaani usikubali kabisa, usije kaamini kile unachokiona. Wale jamaa wanahitaji mafanikio. Pesa kuna wakati haiamui kila kitu. Wale jamaa wanahitaji rekodi. Wale jamaa wanataka heshima. Unajua kuna nyimbo moja Harmonize alimba, bora ugali dagaa kwenye amani kuliko wali nyama vitani. Ulielewa? Ndio hicho kinatokea kwa Chama. Unajua Mo anaweza kumwekea dau kubwa, lakini Chama anataka heshima. Chama anataka apewe thamani. Chama anataka atazamwe kama mchezaji, kama wanavyotazamwa wakina Aziz Ki na Pacome. Lakini Chama tunapigwa goli 5, tunamwambia Chama kauza mechi bila kujali uimara na ubora na wa kikosi cha Yanga. Hata kama ni mimi sibaki. Chama akifanya kakosa kidogo anapostiwa kwenye mitandao ya kijamii, hana nidhamu. Chama hana nidhamu toka lini? Chama anaitwa kamati ya maadili. Chama, klasi ya Chama. Unajua mwenyewe nikwambie kitu kimoja. So hizi klabu za Yanga, Azam, Coast, Singida au nini, wachezaji wao hawazingui, wale ni binadamu. Huwezi kumcontrol binadamu kama remote au robot. Ana hisia zake. Ushanisoma. Ila wanakuwa wana njia sahihi ya kutatua ile migogoro na kulinda hadhi na heshima ya mchezaji. This time tulimposti Chama hana nidhamu kwa lengo la kumchafua. Hamna chochote. Alafu this time huyu mchezaji akiondoka tunaumia. Unaumia nini? Chama si hatufai wana Simba, si hana nidhamu. Tulimuta kamati ya maadili tukamfungia. Anaondoka sasa mazima, unaumia nini? Mwacheni aende kwa amani. Akakutana na changamoto. Chama anataka acheze na wachezaji wa klasi yake. Chama atoa assist anampa Jobe. Kweli hii ni heshima. Unamweka Chama na Jobe kikosi kimoja. Hata kama ni mimi, Chama anacheza na mtu mwenye goli moja msimu mzima. Hata kama ni mimi Chama, siwezi kukubali kubaki. Nalinda status yangu. Hata nikikaa Zambia wataniuliza, Chama una makombe mangapi? Chama una medali ngapi za Afrika? Nizungumze. Na amegundua kwamba timu yenye uwezo wa kuleta kombe la Afrika Bongo ni Yanga. Kwani hapendi ile medali ya kafu jamani?
Anaitaka.
Anaitaka yeye. Wewe angalia Inonga maskini. Kacheza Simba misimu yote. Hana tuzo ya beki bora. Hana. Au mimi nimesahau nikumbushe.
Umeumia kuondoka kwake?
Inonga? Amna, mimi siumii. Kwa sababu gani? Wale wachezaji walikuwa tayari washapoteana na timu. Yaani Inonga palikuwa kuna internal conflict between yeye na uongozi. Inonga alikuwa anacheza yani kwenye ujua sikiza kwa nikwambie mwana hivi. Chanzo cha hii migogoro yote ni Yanga zile goli 5 unajua. Zile goli 5 zimeibua mabalaa mengi. Inonga naye alikuwa miongoni mwa watu wanaohusishwa na duka. Sasa mtu anayecheza kwa moyo mmoja ukimwambia anauza timu anaumia, inauma. Ikitokea timu ya klabu bingwa inamtaka anaondoka. Alafu timu